Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Ninakupeleka moja kwa moja kwenda katika Paris au ngome au bomani kwa gavana ambaye alikuwepo kipindi hicho anaitwa Pilato.
Via Dolorosa, it's in Latin.
Via Dolorosa jina la Kilatini.
Via means way,
Via manake ni njia
and Dolorosa means suffering.
na Dolorosa manake ni mateso.
So we are going along the way of the suffering of Jesus Christ.
Kwa tunakwenda kwenye njia ambayo inaonyesha mateso ya Yesu Kristo.
Now, we won't be able to stop at each and every station.
Hatuwezi kusimama kwenye kila kituo katika vile vituo vingi vya mateso ya Yesu Kristo.
Altogether, there are 14 stations.
Jumla ya yote vyote viko 14.
Lakini kabla sijaeleza habari ya Pilato, nieleze habari ya Kayafa. Kayafa alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa Kayafa alikuwa ni kiongozi wa dini ya Kiyahudi, hakuwa kiongozi wa serikali. Kwa yeye alikuwa anapeleka mashtaka yake kwa niaba ya Yahudi, yale mashtaka yanapelekwa kwa Pilato ambaye yeye alikuwa ndiye kama hakimu na ndiye aliyekuwa hakimu sasa anahukumu. Kwa Yesu baada ya kutolewa kwa Kayafa, Ijumaa Kuu sasa akapelekwa kwa Pilato. Hapa kwa Pilato kuna mambo mawili. Kuna maeneo la kwanza ambalo tunaliona ni ofisi za Pilato, mpaka leo zipo. Lakini mahali pa kwanza ambako tunapaona ni mahali ambako Pilato alikaa, panaitwa kwenye Praetorio, ambako alikaa Yesu akasimama mbele yake akamhukumu. Baada ya kunawa mikono akamhukumu kwenda kusurubiwa. Kwa mahali hapa tunaona kuna kanisa ambalo lipo linaitwa kanisa la hukumu. Limewekwa chapo ndogo ambako watu wa Mungu tukifika hapo tunaona kiti cha Pilato ambacho alikuwa anakaa anahukumu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye kanisa ambako Yesu sasa baada ya kuhukumiwa alikwenda kuvuliwa nguo, akavishwa vazi la zambarau, akapigwa taji ya miiba kichwani, na mahali pale akabebeshwa msalaba baada ya Pilato kumpiga mjeredi. Kwa tunaona Yesu sasa hapa ndo tunaeleza habari ya Dolorosa. Ndo tunapata kituo cha kwanza na kituo cha pili cha njia ya msalaba. Kwa njia ya msalaba ina vituo 14. Kwa Kwa tukipita kwenye njia hiyo unaweza ukaona kuna vituo mbalimbali mpaka Simon Mkirene anakuja kubeba huo msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo kuelekea kule Golgotha. Kwa unaweza ukaona haya mambo yapo na yametunzwa kwa ajili ya kumbukumbu kwamba watu wa Mungu wa vizazi na vizazi wanapofika mahali pale haya mambo wanayaona. Kuna umuhimu sana kwa Mkristo kutembelea maeneo haya ili kuweza kujionea historia ya Biblia, historia ya neno la Mungu ambalo tunaliamini. Wakati mwingine tunakuwa hatuelewi ni kitu gani kinachoendelea. Lakini hii yote kwa Kayafa, kwa Pilato, hii yote ipo katika jiji la Yerusalemu. Mlima wa Mizeituni ni Yerusalemu. Kwa tunapoongelea Yerusalemu imegawanyika katika parts mbalimbali kama tunavyoona. Ninaongelea jiji la Yerusalemu au mji wa Yerusalemu umecontain vitu gani ambavyo ni vya muhimu. Unaweza ukaona sasa kuna eneo ambalo linaitwa Betisaza. Betisaza ni eneo maalum ambako ukisoma Yohana sura ya 5 unamuona Yesu alimkuta mgonjwa mmoja amelala miaka 38 akiwa anaumwa akisubiri maji yachemke. Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala pale wakisubiri maji yatibuke. Hili eneo linaitwa Betisaza, ni mahali ambapo kuna sinagogi la zamani, mahali ambapo watu walikuwa wakiponywa kwa miujiza. Sasa mahali hapa tunaliona hilo eneo kama linavyoonekana kwenye picha. Hiki ni kisima cha maji, kisima cha yule Yesu alimkuta mtu hapa akiwa na miaka 38, na hapa ndipo maji jamii ya wagonjwa ilikuwa imelala humu ndani wanasubiri maji yatibuke wapolewe. Lakini leo tumeweza kufika hapa ambako mgonjwa aliponywa mwenye umri wa miaka
Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na uko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia ndani ya ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yalipotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maana yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Amen.
Okay.
So already in the time of the first temple, the pools were used in order to supply water to the temple, which is located this way.
Kwa hiyo lengo la kisima hiki ilikuwa ni kujaza maji na kusambaza kwenye maeneo yote kwenye hekalu la kwanza.
And later on, in the Byzantine time,
Na baadaye kwenye kipindi cha Byzantine, wale waliokuja kuingia baada ya Waroma,
a church was built in the middle,
kanisa likaja likajengwa hapo katikati.
and we can see the apsis,
Unaweza kuona ile hiki kipande cha mbele, madhabahu au altare ya kanisa
which is always, always facing the east,
ambayo siku zote ilikuwa inaangalia upande wa mashariki,
except in very few cases.
isipokuwa kwenye maeneo machache sana.
For instance, one case
Kwa sababu kwa mfano tukio moja,
is in a chapel on the slopes of Mount of Olives,
kwa sababu lile kanisa ambalo liko kwenye mlima ule wa Mzeituni
which is called Dominus Flevit,
ambayo inaitwa Dominus Flevit,
when the Lord wept in Latin.
kwa pale kwa Kilatini manake pale Bwana alipolia.
Lakini kitu kikubwa hapa Betisaza ndiko nyumbani alikozaliwa Mariam mama yake Yesu. Hapo unaliona hili kanisa, na huku chini ndiko kuna nyumba ya kina Mariam. Hili kanisa linaitwa Santi Anni.
Umeinuliwa juu, uumbaji na ukusifu watakatifu,
Kanisa ni la zamani sana, kwa sababu hata walipokuja Waislamu hawakuweza kulibomoa hili kanisa kwa sababu wanamwamini Isa bin Mariam kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili kanisa waliligeuza kuwa madrasa. Kama unavyoliona lilikuwa ni madrasa, walikuwa wanasalia Waislamu, wanafundishia watoto wao kwa habari ya Uislamu. Kumbuka mji wa Yerusalemu umevamiwa mara nyingi, umevunjwa mara nyingi, umevurugwa mara nyingi kutokana na utawala uliokuwepo. Kwa wale mnaokumbuka, Yesu alizaliwa kipindi cha utawala wa Rumi, alizaliwa katika utawala huo. Sasa baadaye utawala wa Rumi ulipoanguka, ukaja utawala wa Ottoman, baadaye walikuwa wanapinduana hivyo hivyo na mambo yalikuwa yanakwenda mpaka alipokuja mambo yakaja kubadilika badilika. Sasa ndipo napoona tunaweza kujifunza namna hiyo.
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.